Kelly Boss reporting for KTN.
Agriculture and Livestock Development Cabinet Secretary Mutahi Kagwe has issued a warning to macadamia processors to buy all locally produced nuts at the government set minimum price of 100 shillings per kilogram or risk the reopening of raw in-shell exports. Speaking in Nyeri, Kagwe said the government will take action against brokers who continue exploiting farmers by buying macadamia at a throwaway prices only to resell the same produce to processors at the regulated price, stifling gains in the sector.
Na sisi tulisema kama serikali, tukasema kwa sababu tunataka vijana wetu wapate kazi kule kwa processing macadamia, tusiuze macadamia nje ikiwa haijafanya processing. Ndio sababu tulisema, kwa sababu saa hii iko na vijana kama 200 ambao wameajiliwa kazi kwa sababu ya processing of macadamia. Huyo broker anaenda kwa processor anapata ngapi? 100. That is what is happening. Yule adui wako si yule processor. Adui wako ni nani? Ni broker. Kwa hivyo I have got a solution for you. Watu wa macadamia, you need to organize yourselves the same way. Vile tumepanga mambo ya kahawa kama cooperative ama kama society, tupange mambo ya macadamia vile vile.
Now, Kenya's urban growth story is shifting gears with developers pivoting from high-rise